Joani mke wangu. Joani mke wangu umeniacha. Joani mke wangu. Kwa nini umeniacha? Joani mke wangu, kwa nini umeniacha mke wangu? Eh? Mbona kifo kimekuwa na haraka hivi mke wangu? Eh? Niliahidi kukulinda kwa kila kitu kinachokukuta mke wangu Joani. Eh? Umeniacha, nitabaki na nani mke wangu? Mke wangu amka. Kwa nini umeniacha mimi? Mke wangu amka. Mwanangu.
Mlango unagonga.
Kwa nini unaniita usiku? Ha?
Fika wakati wa kulipa sasa.
Ahadi yako kwa mizimu imevunjika.
Ahadi gani? Nilifanya nini mimi?
Uliahidi kutoa nafsi ya mpendwa wako badala ya mali.
Lakini ulijaribu kulaghai. Ukaomba mali, ukaomba heshima, lakini hukutoa kafara kamili.
Hapana, sikumaanisha kumpoteza Joan wangu. Nilidhani mizimu inataka kafara ya damu tu.
Mizimu haikosei. Kivuli chake sasa kiko hapa kudai nafsi yake.
Uliniuza, sasa rudisha nafsi yangu.
Joan, hapana, sikutaka kukupoteza milele.
Huwezi kurudisha ulichokula.
Nilisema niko tayari, lakini sikumaanisha Joan wangu.
Nafsi yangu ipo mikononi mwako, rudisha sasa.
Saa ya kifo sasa imeanza kuhesabu. Chagua moja. Urudishe nafsi au upotee wewe.
Tafadhali. Tafadhali nisamehe. Nisamehe mimi.
Ili kuokoa nafsi ya mke wako, lazima utoe kitu cha thamani kuliko mali.
Nipelekeni, nipelekeni kila kitu, mali, nyumba, kila kitu cha kwangu.
Hapana, tunataka roho yako.
Anthony, sihitaji mali zako. Nilitaka upendo wako. Kwa nini uliuza nafsi yangu?
Hakuna pa kukimbilia.
Saa inakimbia pamoja nawe.
Huwezi kurudisha nafsi yangu bila kutoa nafsi yako.
Mke wangu, usiseme hivyo. Nisamehe mke wangu.
Cha kukusaidia, toa nafsi yako.
Hapana mke wangu.
Anthony, unakumbuka nilikuonya vizuri usiweke ahadi na mizimu.
Mganga, nisaidie tafadhali. Naona kivuli cha Joan kila sehemu. Mganga, nakuomba nisaidie kwa hilo. Nakumbuka uliniahidi na ulinionya, lakini nakuomba unisaidie mganga.
Ahadi yako haibadiliki. Njia pekee ni kujitoa, ama utamwacha mke wako apotee kwenye giza la milele.
Hapana, hapana, siwezi kumwacha mke wangu kwenye giza la milele. Mganga, nakuomba nisaidie kwa hilo, nisaidie mganga.
Sawa Anthony, naomba ufanye kile kitu ambacho nitachokuambia mimi ufanye sasa hivi. Tazama ndani ya hiki kioo, utaona ni nani wa kumtoa.
Mganga, mbona sielewi? Naona sura yangu na ya mke wangu. Nini kinaendelea hapa? Mganga,
Anthony, sasa hiyo ndio njia pekee ya kujitoa wewe.
hapana, hapana mganga, siwezi kufanya hivi. Shika.
Uliyataka mwenyewe Anthony, sasa ishi nayo. Anthony, huwezi kunikimbia kwenda mahali popote pale.
Mganga, kwani una shida gani na mimi eh? Nimejiona mimi humo. Sikia, sichukui.
Shika hicho kioo.
Sitaki.
Hii ndio njia pekee yake ya kugomboa nafsi ya mke wako.
Muongo, muongo. Nimejiona mimi mwanamke wangu, alafu ananiambia kwamba natokaje sasa? Natokaje? Mimi sitaki kufa. Kama ni hivyo, mnisamehe mimi.
Shika hiki kioo.
Anthony, chukua hichi kioo. Inakubidi uchukue hicho kioo. Usiogope.
Hapana mke wangu. Hapana. Hapana mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Anthony, ukitaka kuikomboa nafsi yangu, inakubidi uchukue hichi kioo.
Hapana mke wangu.
Usiogope.
Mke wangu unakula gani?
Unanikimbia. Sasa mwisho wako itakuwa ni mauti.
Sasa uhai wako au kumpoteza mpendwa wako milele na usimuone tena katika maisha yako.
Hapana, hapana, hapana,
Jitoe mwenyewe, hii ndio njia pekee.
hapana, hapana, siwezi kufa. Nitatafuta tu njia nyingine. Kwani mimi nimekosa nini eh? Nimekosa nini mimi?
Unakumbuka ulitoa ahadi na mizimu, na kwa nini unaendelea kutusumbua? Chaguo ni moja tu kwako. Saa inaishia sasa.
Toa nafsi yako au endelee kutoroka.
Si mnisamee tu eh? Mnisamee kina kaka.
Shika kisu.
Ah, cha nini hicho?
Tulikwambia huna uwezo wa kutukimbia sisi na huwezi kutoroka.
Sio.
Shika kisu.
Eh? Sawa. Kuna shida, shida si mimi kujiua. Sawa tu. Si mimi tu kujiua, mimi tu. Nikijua basi ndivyo. Haya. Kamtolu. Si nikijua tu basi, hamnifuatilii tena. Si ndivyo? Sawa. Hakuna shida.
Acha! Hapana Antoni, usijitoe. Mara ya kwanza umeniua kwa tamaa zako, na sasa unataka kuniua kwa huzuni.
Si mnaona? Changu ananipenda bado. Waone. Mimi nafikiri kutoa roho ni kama madafu au si? Sifi.
Kama unanipenda, achana na hicho kitu unachotaka kukifanya.
Sifi, mke wangu bado ananipenda. Ananipenda mimi. Waone. Chafukwa na roho au sio? Mimi sifi, sitaki kuwa kama nyinyi. Sifi. Mnafikiri kama mimi au sio? Eh? Hakuna shida. Ah, mke wangu. Ndio unaniacha na watu. Mke wangu rudi wazee. Usiniache nawe.
Kila ahadi ina mkataba.
Ukiweka ahadi na mizimu lazima utimize. Kwa hiyo unapocheza na mizimu, nafsi yako ujue unaiweka rehani.
Antoni, ulitaka maisha ya kawaida na mimi, lakini ukaona mali bora kuliko mimi. Hata kama unajitoa, nafsi yangu haijarudi, mimi ni kivuli sasa.
Tafadhali. Sitaki nikuone ukiendelea kuwa kivuli. Ni bora nichukue mateso yako.
Hii inaweza kukubalika.
Lakini anaweza kushirikiana naye milele.
Hii ndo adhabu ya tamaa zako, lakini bado na nafasi moja.
Niambie nifanye nini mganga?
Lipa deni lako kwa njia ya dhabihu yako mwenyewe. Si kifo, bali sadaka ya mwili wako.
Sadaka ya mwili?
Kata sehemu ya mwili wako uteseke, na utoe damu yako kama kafara.
Hii inaweza kukubalika.
Lakini lazima ikamilike kabla saa haijafutika kabisa.
Kama damu yangu inaweza kusawazisha haya mambo yote, ni bora tu ichukuliwe John.